Komesha mimi na hela yangu. Hebu jaribu uone, umuone kwa olewe shingoni afu yale yenyewe alopewa mgongoni yametiwa kidoti. Ndio ujue alikoswa koswa na moto, wewe utajua kutokea hapo. Punguzeni kujifanya yani kama eti mtu anapocheza mchezo ni umemsaidia. Jamani, hatusaidiani. Kama mimi ndio nasema kabisa peupe. Na hapo kwenye kusaidia jina la kwanza mpaka la 30 la kwake. Na bado tena nakuja ile ni hela yangu, hata unipokeleshe namba 1 na namba 2. Bado ile ni pesa yangu, haikupi wewe mamlaka ya kuniongelea anyhow. Excuse you darling. Piga simu, nimekosea, niambie kile kilitakiwa kiende hivi, kinaenda hivi, tunafanya vile, kwenda na vile, kuna kuja hivi, kufanya hivi. Sasa kwenye mahekaheka ya michezo, unacheza mchezo, michezo jamani inaumiza sana kichwa. Mchezo inaumiza sana kichwa. Na ndio maana nakwambia, na pia jifunzeni kuto kuwaambia vijumbe mipango yenu. Vijumbe wengi sana mnawafrustrate na mipango yenu. Kijumbe unamfrustrate na mipango yako. Kijumbe anakupokelesha hiyo shilingi milioni 50, anatamani uje umwambie niliifanyia nini. Ogopa kijumbe wa hivyo. Ile mipango yako unavyozidi kumpa, unavyozidi kumpa, inakuja kumfrustrate, anakuwa kama mnashindana kwa ndani. Kumbe ushindane naye ni fansi wako tu, alikuona huko akawa anashobokaga yeye akaja yeye. Jifunzeni kuto kuambia, yani wewe cheza zako, maliza hivyo, tengeneza mipaka, asikuongelee anyhow, ile ni pesa yako. Msiwakosee, fuatilizia sheria. Lakini eti sio kwamba eti ukicheza mchezo siku kumwambia wewe kijumbe kwa leo nimekosa nitaituma kesho, iwe ni vita vya kutaka akutukane, sio kufanyaje, akuvunjie heshima kwenye group, sio kitu gani. Binadamu yeyote anaanza kukudharau taratibu. Leo anakutusha hiki, anapoa. Wiki mbili anakushusha hiki, anapoa huyo. Wiki ya tatu anakutafutia kingine, na wiki ya nne atakutafutia kingine na kingine na kingine. Jifunzeni kujisemea, jifunze kuweka mipaka kwenye maisha yako. Hata mama mzazi anatakiwa awe na mipaka na mtoto wake, kwa sababu alishakuzaa, alishakulea, na hilo ni moja ya jukumu lake kuwa anakusaidia. Baada ya hapo wewe kuendelea na maisha yako, anatakiwa umekosea akwambie vitu, kwa sababu wewe sasa hivi ni mtu mzima mwenzake. Kama ni mwanamke, anaweza babako akawa anajifanya na mdomo sana akakupiga, ukivua nguo si umemtukana? Kwa hiyo unamwambia kabisa mama, hapa umezidi, hapa poa. Tunaelekezana, tunaenda hivi, inaenda hivi. Habari ya wewe kuwa eti wewe unachezesha mchezo lakini unataka mimi kuna muda wewe, mimi sijawahi kusujudia kiwa kijeshi wewe. Sikusujudii nikiwa naona wala nikiwa nimefumba macho. Hata niwe nina shida natakiwa sasa utoe huo moyo. Nakwambia bora utoe nikafa. Lakini hiyo shughuli mimi siifanyi. Vijumbe unakuwa ni mtu ukimkuta anaongea na kijumbe anatetemeka vipi? Kwa nini unitetemeshe na pesa yangu? Hela ilivyokuwa ngumu halafu hadi unaituma, kuna muda unakuja unalala hivi mbavu zote zimekutana. Oh. Lakini utapambana utume. Unakuwa kweli na deni unapambana. Jamani, kuna muda vitu vinagoma wiki, vinagoma siku 5, lakini kama mtu mlipaji analipa hela, unamtumia hesabu yake, unadaiwa milioni 2, yeye anapambana, yeye kaituma milioni, yeye katuma kamaliza, mnaendelea. Sio uifanye wewe mimi kucheza kwako mchezo uje ufikirie kama kuna sehemu uliniambia umenimilikisha dunia kwa hela yangu ninayoitafuta mwenyewe na umenikuta nikiwa nimeitafuta na uliona. Yaani kitendo cha unaniambia umenipokesha milioni 200, nimekuonyesha milioni 300, kwa sababu ulikopo una uhakika kabisa milioni 300 pale ipo. Kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi ungeenda kumpa milioni 300 mama yako. Alafu kwambia mama nimekupa milioni 300, kila siku nitumie 100,000 tu kwa muda wa miaka 10 kama angeweza. Ila uliiweka sehemu kwa sababu unajua ina mzunguko. Alafu pia pale ninapopokea ubaya kuwa na kuja kukupa na riba, kwa sababu wewe nakupokelesha hela, nikishamaliza hapo ile hela unairudisha. Na kuna vile sijui wengine wanachaji 2000 2000, wengine wanachaji buku buku. It's depend na kila kijumbe. Vijumbe wote jifunzeni kauli nzuri kwa wateja zenu. Msifanye mnawaweza watu. Usimjibu mtu kama anyhow. Yaani usimjibu mtu. Mimi kuna unaweza ukaingia kwenye group ukawa hujajibiwa wewe, lakini kuna mtu akauliza kitu akawa amejibiwa, mimi huko nikanatoka jasho la mgongo. Kwa sababu mimi tunaipenda shari kuliko chochote. Mimi shari naipenda baby. Nikisikia tu pana ikatia manyanya makalimati pa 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 pa, ili bado tukasharike. Yaani kuna muda tu unaingia wewe haja kujibu wewe, wewe tumbo linakucheza. Yaani unasema huyu kwani mbona huyu mdada kaongea tu kitu cha simple? Hii inakuwaje? Wengine wanasema usiniulize, shenzi mkubwa. Yote hayo ya nini? Usimlee kijumbe wa hivyo.
Anapokutukania wewe kwenye grupu, usimwende DM. Pale pale chini naye muamshie. Mwambie na wewe koma. Kama umeanza acha leo, kama umezoea koma, na kesho na kesho kutwa na mchezo mwingine, na mchezo wenyewe pia mimi siutaki. Kijumbe na mteja, wateja ndio mabosi, kwa sababu jamani, sikilizeni nikwambie. Tunatoa buku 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 tunampa mtu mmoja milioni 1. Tunatoa buku buku tunampa mtu mmoja milioni 2. Ndio hivyo. Itaenda mzunguko wa kwanza, utaenda mzunguko wa pili, utaenda mzunguko wa tatu. Kwa nini tusiheshimiane sasa? Na sisi hapo wote ni matajiri. Wewe unacheza majira 20 kwenye uwezo wako. Mimi nacheza moja langu ndio unitukane kwa sababu nacheza moja. Kwenye uwezo wako, kwenye shida zako, unawezekana unacheza majira 20 kwa sababu una shida ya majira 20. Mimi jina langu shida zangu nazisolve na jina moja. Kwa nini nikajitwike kidanilia hicho kiroba cha ukoka kikaja kunipasukia kichwani na kichwa chenyewe cha upala? Jifunzeni kuheshimu wachezaji michezo kwa sababu hela inatafutwa kwa shida mwenetu. Yaani sio rahisi, nakwambia hivyo. Utasema lele lele, lakini sio rahisi. Na kama rahisi basi ingekuwepo unaona kutoa hela hivyo ni rahisi, ungeenda kumpa mama yako mzazi. Mwambie mama, milioni 10 hiyo. Hebu izungushe. Tunasaidiana, tuheshimiane. Okay guys, nakuja kuendelea na mada, lakini sasa ngoja, nilikuwa nahangaika hapa na kuchana na unbox. Naomba mnisikilize vizuri hapa. Msipaniki, usitumie nguvu kuelewa. Usipaniki na usitumie nguvu kuelewa. Kwanza kwa wale wote waliokuwepo, jamani, Vivida iliisha. Poleni sana wale wote watu wa Vivida. Tunaanza kwenda kupa, unapotaka kuanza kujichubua, make sure unaoga vizuri. Vivida iliisha, Vivida wamerudisha, zimerudi. Mimi hapa ya kwangu saizi wamefungua container, lakini nimepata moja, nimeziagiza 10, nitapata kesho wameniambia. Kwa hiyo nimepata moja. Hii scrub watu hapo waliotumia wana ushuhuda nayo. Vivida aliisha, amerudi. Mimi nimempata. Wameniambia niwaambieni. Kwa hiyo ndio na mimi nawaambia. Kwa hiyo make sure unayo. Alafu kisha kuwa unaiogea vizuri, hakikisha unayapaka mafuta yako yanakukolea. Na hao pia nao sio hizo fadhila. Sasa hivi wana Vivida hiyo hiyo wameleta scrub na wamekuja na body oil. Kia kia. Jamani, uzuri wa body oil yoyote, hata kama unapata krimu ya namna gani, wale watu wanaotakaga kujichubua wale wawe weupe kama makaratasi, na shughuli yenu. Hichi box ndio kina shughuli zenu. Hichi kimetoka Lagos hichi. Na nitakuja hapo kuwatwisha. Hii oga, unapaka mafuta yako yote makali, hakikisha usiku umepaka Vivida Extra Glow body oil, inanukia karoti si karoti, kachumbari si kachumbari. Kwa hiyo wewe utachagua. Yaani wewe utachagua. Mnapoenda kuoga, make sure unaoga maji ya kukolee, fanya kwa chipwachi kwenye makwapa, fanya kwa chipwachi kwenye mapaja, jisugue mwenetu ung'ae. Na hii kitu utakuja kunishukuru kwa sababu yenyewe ina mchanga mchanga na bafuni inaacha akshi wazimu. Yaani ukiingia nayo bafuni inaacha akshi wazimu. Kama ulikopo unatengeneza keki, kumbe ulikopo unaoga. Mdada unakuwa tubu tubu. Naoga zako usiku, nenda kalale na baba ukiwa umejivulika, hii anaoga baba, yani wote mnaoga, mnakumba tena afu mnasuguana. Pambe wazimu, pambe punda. Huyu ndani jamani. Umeelewa vizuri eh? Yaani hii mnaoga wote wawili pambe punda. Utanishukuru baadaye. Utanishukuru baadaye. Kwa hiyo hakikisha umeogea zako Vivida. Hakikisha umeiogea hiyo Vivida. Hiyo. Done, deal done. Umeelewa vizuri eh? Ogeni before mtu jaenda kujichubua, kwanza jifunzeni mkiingia mabafuni huko mkae jamani. Watu mnaingia mabafuni alafu unakuja kutaka mkorogo huku kukolee. Hebu oga, chukua ile dodoki jamani, jisugue hizo pachipachi. Ha? Ukikaa hivi ukijichungulia utafikiri uko umenanilia, uko unapeta mkaa na mapaja. Vipaja chwip. Oga. Oga vizuri na wana body oil yao very simple, very very affordable. Hii set hapa nzima sidhani kama inamaliza 70,000 kuipata yote. Sidhani kama inaisha 70,000. Haiwezi kuisha. Unajipatia kiseti chako.